Kwa majina naitwa Zawadi Rajabu, natokea Mbagala.
Ndio.
Kwa miaka 14 sijabahatika kupata mtoto.
Miaka 14 hujapata mtoto.
Ndiyo.
Aha.
Baada ya kutumia mafuta na maji na
Nani alikupa mafuta?
kuna rafiki yangu alikuwa anakuja, nilikuwa namwambia nibebee.
Akakuletea. Aha.
Baada ya kutumia kwanza nilikuwa nasumbuliwa na miguu, baada ya miguu kupona ndo nikaomba na kupata mtoto pia nikafanikiwa.
Umeshafanikiwa?
Ndiyo. Ndio huyo hapa nimembeba.
Umekuja naye? Pigia Yesu makofi.
Ndiyo.
Njoo hapa. Njoo hapa. Aha. Njoo hapa. Miaka 14 unatafuta mtoto.
Ndiyo. Lakini kuna ndugu yangu hajanipigia simu kunipa pongeza ni kama nimefanikiwa.
Naomba sauti. Ndugu yako?
Kuna ndugu yangu wa karibu na ogopa kumtaja jina.
Usitaje jina la mtu. Eh?
Nilimpigia simu nikamsalimia nikamwambia mimi nina mtoto.
Mimi na mtoto.
Akanipongeza sana, akafurahi, eti nimefurahi sijui nina nini. Basi baadaye tukaagana, nikajifanya kama nimekata simu lakini sijakata. Nikawasikia wanaongea na mume wake. Yaani sijui kapata mganga gani mpaka kapata huyo mtoto. Lakini atakuja tu huko, akija tutamaliza hicho kitoto chake na yeye mwenyewe pia.
Wote na mume wake. Kumbe lao moja.
Kulikuwa na shughuli juzi juzi nimeshindwa kwenda, nashindwa kumpeleka mtoto kwa baba kamuone kwa ajili yao.
Kwa sababu ulisikia wanasema
Akija tutakimaliza kitoto chake na yeye mwenyewe pia. Kama tulivyomfanya marehemu mamake na yeye ataondoka hivyo hivyo.
Mtume, dada huyu anasema watoto wanne akiwazaa wanafia hospitali, lakini kupitia madhabahu ndo amejifungua mtoto huyu hapo.
haleluya.
Hallelujah.
Watoto wangapi?
Wanne.
Wanne. Wote wanafia hospitali. Hapo ndio unasikia mtu
Tena nikibeba ujauzito, kabla sijajua kama na ujauzito, huyo mtu ananijia kwenye ndoto, ananiambia
yule yule uliyemsikia unaongea naye anakwambiaje?
unashangaa nini? Kiuno sio kinauma sio nini, wewe una mimba, lakini hiyo mimba itatoka na roho yako.
Itakuwa
Itatoka na roho yako.
itatoka na roho yako. Kwenye ndoto anakuambia
Nikienda kupima kweli na mimba. Nikienda kujifungua mtoto anafariki.
duniani kuna watu Bwana amenituma.
In the world there are people. The Lord has sent me.
Kama walituma kukuharibu, nimetumwa kuharibu maisha yako,
If I sent to destruct you and destroy you, I am sent to destroy you. Whoever is to destroy your life and destroy all of their works.
kuharibu kazi zao zote. Wao ndio wataharibiwa, sio wewe kuharibiwa.
They will be the one to be corrupted and not you.
Wao ndio wataanguka, sio wewe kuanguka.
They will be the one to fail and not you. Hallelujah.
Anaitwa nani mwanao?
Mudasiri.
Haya, nani?
Mudasiri.
Mudathiri. Maana yake ni
Nilivyouliza aliniambia sijui mtu mwenye kujifunika.
mwenye kujifunika. Nani alimpa jina?
Shangazi yake.
Haya, ninampa jina hili. Sawa. Nafuta connections za giza kuanzia sasa. Mtoto nakupa jina, utaitwa Yusufu, mtu aliyebarikiwa na mtu mwenye nguvu, ambaye upinde wako utakuwa na nguvu duniani na utastawi na kufanikiwa na utakuwa mkuu na utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Atakayenyosha mkono kukupiga ataanguka yeye, na wewe umeachiliwa ulinzi wa Mungu. Atakayenyosha kupiga maisha yako mkono atakaonyosha utakatwa.